Zilizotufikia hivi punde ni kwamba nahodha msaidizi wa klabu ya Simba Mohammed Hussein Tshabalala ameongeza mkataba na klabu yake hiyo. Tshabalala ambaye ni mlinzi wa kushoto anayetegemewa ndani ya kikosi cha kwanza cha Simba amesaini mkataba huo ikiwa ni siku chache baada ya kuzuka sintofahamu kuwa ana mpango wa kwenda Yanga msimu ujao. Kupitia ukurasa wao wa Instagram, Simba wamethibitisha taarifa hizo kwa kuposti picha ya Tshabalala inayomwonyesha akiwa anasaini mkataba na kuandika neno done, wakimaanisha kwamba wameshamalizana naye. Kabla ya kusaini tena Simba, Tshabalala alikuwa gumzo kwa mashabiki wa Simba na Yanga, ambapo Simba walikuwa wakimlilia beki huyo ambaye hivi karibuni amefunga goli kali dhidi ya Gwambina FC. Kwa upande wao mashabiki wa Yanga walisema wako tayari kumpokea beki huyo. Global TV imempigia simu katibu wa Simba Dr. Arnold Kashembe na alikuwa na haya ya kusema.
Salama.
Mie ni Dizo kutoka Global TV. Ni Dizo William
Yes. Asante.
kutoka Global TV. Nilikuwa nahitaji kujua kuhusiana na ishu ya mkataba wa Mohammed Hussein. Ameongeza mkataba wa muda gani kiongozi?
Mimi siko kwenye position ya kuweza kutoa hiyo. Unless naongea na CEO ambao anaweza kukwambia.
Ndio.
Yeah, mimi I cannot put it in position of saying that.
Okay, poa poa. Na labda tuseme kwamba kuongezwa kwake mkataba imetokana na pressure au kulikuwa kuna kitu gani nyuma kiongozi?
Ndio nimekwambia kwamba I cannot say anything. Yani kuna watu na protocol ambayo ni mimi napenda sana kupata protocol.
Ndio.
Information ambayo naweza kupata kama ni information ambayo inatoka kwangu, mimi nitakupatia information yote ambayo yani kutoka going to the operation side. Hiyo information nyingine ambayo ya mkataba na nini na mtu mwingine ambayo yuko in charge of that ndio ambayo anaweza kuwa amezungumza kwa ajili.
Okay, sawa sawa kiongozi.
Unaelewa?
Aya, shukrani.